Right, kama ningejua basi nisingeyafanya haya yote. Yes, Harmonize bwana anajutia. Harmonize amekutwa na wakati mgumu sasa hivi, na hii yote bwana ni sababu tu ambayo inasemekana katika zile taarifa za chini chini bwana kwamba kwa Harmonize tayari amemwagana upya na Kajala Masanja. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa Harmonize na Kajala walikuwa na mahusiano yao ambayo sasa hivi yalikuwa yako hot sana kiasi kwamba kila dakika ama kila wakati Harmonize unamuona yupo na Kajala, na ndio maana vile vile Harmonize ikampelekea kupoteza katika sekta yake ya uwekezaji katika music. Sasa inasemekana sasa hivi bwana Harmonize na Kajala wamemwagana, na Harmonize anajutia kwa kila kitu ambacho amekifanya akiwa pamoja na Kajala. Sasa kabla sijakusanua ni kitu gani ambacho kimetokea ama ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa, kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu na uwe wa kwanza kupata habari motomoto kama hizi. Yes, tunajua bwana kwamba kuwa penzi ni kitovu cha uzembe, na hiko kitu bwana Harmonize sasa hivi kimemuathiri sana kiasi kwamba ameshindwa kufanya maendeleo yoyote na ameshindwa kufanya mambo yoyote ambayo yatakuwa manufaa kwa upande wake, na mpaka sasa hivi tunavyosema amekuwa na uzembe ama amekuwa penzi kitovu cha uzembe. Harmonize bwana na Kajala mambo yao sasa hivi hayakwendi kama yanavyokuwa yanakwenda hapo nyuma. Yani sasa hivi hawa wawili hawana maelewano, na ndio maana tunaona kwamba kwa Harmonize sasa hivi anazidi kupotea kwenye ramani, na hii yote bwana ni kwa sababu tu ya masuala ya simu. Simu bwana ndizo ambazo zitatufanya sisi tuwe na mahusiano mazuri, na vile vile simu ndiyo kitu ambacho kitaweza kutufanya sisi tuwe na mahusiano mabaya. Kwa hiyo bwana Harmonize inasemekana kuna kitu alikifumania kwa mpenzi wake Kajala Masanja, na ndiyo maana sasa hivi kidogo kuna utofauti baina ya watu hawa wawili bwana. Kwa hiyo tunatarajia ama tunaona kwamba kwa sasa hivi Harmonize anazidi kupoteza ama anakwenda kupotea mbali zaidi, kwa sababu yeye bwana mapenzi ndo kitu ambacho kinampelekesha since day one, yani tangu ameanza kukutana na Kajala mpaka hivi sasa hakuna kitu chochote ambacho anakifanya zaidi tu ni swala la mapenzi na mahusiano. So mambo yako mengi sana ya kukusanua na mambo yako mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi baina ya Kajala pamoja na Harmonize. Lakini sasa kabla sijaendelea kuambia kila kitu na vile vile kabla sijakusanulia vitu vyote, basi nakuomba ili uendelee kupata hizi taarifa na uendelee kuwa mwanafamilia wetu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari moto moto kama hizi, na vile vile uwe wa kwanza kupata taarifa hizi, kwa sababu bwana sisi tuko hapa kukuhabarisha kila kitu ambacho kinachoendelea, na nitakupa update zote ambazo zinaendelea kuhusiana na mahusiano haya. See you till next time.